Mtakumbuka kwamba kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, kama nilivyosema, wizara ya bajeti ya kilimo haikuwa kubwa sana. Hii hatusemi labda kwa sababu kuna sababu zingine za msingi, lakini sababu yake kubwa ni kwa sababu taifa huenda kwa vipaumbele. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais Samia kuingia madarakani, moja ya kipaumbele chake katika taifa kimekuwa kwenye sekta ya kilimo na kwenye sekta ya ufugaji. Tumeleta BBT na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa mantiki hiyo, viongozi ni matokeo ya sera nzuri. Kama viongozi ni matokeo ya sera nzuri, maonesho ya Nane Nane ya mwaka huu yana kauli mbiu inayosema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Maana yake ni kwamba kama Dr. Samia Suluhu Hassan asingepata ridhaa ya kuongoza taifa, inawezekana bajeti zetu za kilimo zingelikuwa zile tulizozoea. Lakini kwa sasa, kwa kuwa ni kiongozi bora na kwa kuwa tunatafuta uendelevu wa sekta mifugo na kilimo, kauli mbiu yetu ni kuhakikisha tunapata viongozi bora kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Baraza la Wawakilishi, ili waweze kuongoza taifa letu kwa kuakisi vipaumbele vya mkulima na mfugaji katika taifa letu.